Krismasi yajiongea, mwaka mpya vile vile ndio hiyo kwa kasi zaidi. Je, umeyatimiza yale yote uliyokuwa umekusudia kuyatimiza mwaka huu? Matarajio yako yote. Nakumbuka wakati ambapo mwaka ulipokuwa ukianza, wengi walikuwa wanasema kwamba ifikapo Desemba ama mwishoni mwa mwaka huu nitakuwa pengine nimefunga pingu za maisha. Kuna yule alikuwa amesema kwamba ifikapo mwishoni mwa mwaka huu nitakuwa pengine nimejenga. Matarajio mengi tu, sijui kama umeyatimiza ama vipi. Lakini kabla hatujasonga mbali zaidi, mtazamaji, kipindi cha Dawati la Lugha kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili, tukiangazia masuala mengi tu ya kuweza kukukuza ama kukuza lugha ya Kiswahili. Kwa faida yako mwanafunzi, wengi tu wameshafunga shule, nikitumai likizo fupi japo mwezi Disemba, likizo ya Krismasi. Nina mabingwa hapa walimu ambao tayari kabisa wamekita mzizi kuhakikisha kwamba wanakufaa wewe mtazamaji, mwanafunzi ambaye tayari upo pale nyumbani, ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kutulia pale na mwisho wa siku kuwa bora na utakaporejea shuleni kuandikisha matokeo bora. Nina walimu magwiji hapa, nikianzia kwa bingwa ambaye ameketi upande wangu wa kushoto. Mwalimu.
Naam, siku zote wakasema kwamba ni dharau leo hii mimi Kabeji I say Januari mtanikumbuka.
Nani Kabeji? Kabisa.
Ndio hayo hayo tu, masala ya wenyewe wakasema kwamba sikukuu sio ya Krismasi, pilika pilika za hapa na pale, nguo mpya, viatu vipya, sijui nini vipya. Kwa hivyo yote yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenye ni nasiha.
Sijui kama umetimiza malengo yako uliokuwa matarajio yako.
Nasiha yangu nashukuru Mwenyezi Mungu, nimetimiza kwa asilimia kama 90 hivi.
Naam.
Na 90, 95. Yote yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa halo, kwa maana kwamba sasa mwaka kesho na imani nitajaribu kadri ya uwezo wangu niweze kutimiza angaa asilimia 100.
Mimi ni kama nimetimiza yote. Malengo yangu yote nimeyatimiza isipokuwa moja tu ambayo kama si corona ningekuwa nimetimiza. Kama si corona
Ndio yale yale kama si sasa hata corona yenyewe iwepo isiwepo, sasa ndo vile vile hata ingekuwa zaidi, yaani ingekuwa zaidi vibaya, zaidi vibaya na ilivyo sasa hivi.
Kama si corona. Mwalimu Sumba upande ule mwingine, ujambo, na pengine vile vile uweze kumsabai mtazamaji, utueleze mwaka wako umekuwaje kabla tuanze.
Sijambo sana ndugu yangu. Kwa hakika mwaka umekuwa mzuri, kwa mzuri wa kupigia mfano, ingawa corona pia mlivyosema ilikuja ikadumaza mambo mengi. Kwa hivyo tukawa tulipanga mengi ya kufanya, lakini corona pia ikapangua. Hata hivyo tumejaribu kilele cha uwezo wetu, tukatekeleza mengi ambayo bila shaka mwakani tutaweza kuyafaulisha kama kawaida.
Kwa faida mtazamaji anakuona ama anakufahamu kwa mara ya kwanza, uweze kumfahamisha ni nani, shughuli zipi haswa katika harakati za kukikuza lugha ya Kiswahili.
Mimi ni mwalimu, mwandishi na mhariri wa vitabu vya Kiswahili, na yale ambayo naona wengi wamenitambua sana kwa siku za hivi majuzi, tumekuwa tukifanya hamasisho la kukuza Kiswahili hasa kupitia katika magazeti ya Taifa Leo, Daily Nation na Saturday Nation, katika shirika la Nation Media Group. Kwa hivyo tumeenda katika shule nyingi, kuzunguka karibu kote nchini, na tutaendelea na shughuli hiyo muda ujao majaliwa.
Mtazamaji, Krismasi ni kuzaliwa kwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa wale wanafunzi ambao wamefunga shule kwa sasa, si lazima nguo mpya. Na kwa wazazi wetu pale nyumbani, si lazima kila kitu kiwe kipya. Najua kwamba kuna baadhi ya familia walimu sasa hivi watu wazungumzi kwa sababu hakukaliki kwamba tarehe mbaya viatu.
Hakukaliki, hakukaliki. Viatu vya bei ghali, wenyewe wanataka kama ni shati tao liwe la bei ghali, shati liwe la bei ghali, suruali ndefu bei ghali, yaani hivyo hivyo. Ndio kizazi hiki hiki cha leo. Lakini yote yote ni kwamba labda tu kwangu, sio kwa mzazi, tafadhali usimnunulie mwanao kama la kwanza hakufanya, niseme hakufanya vizuri wala alifanya vizuri.
Naam. Naam.
Usimnunulie mwanao nguo au usimrembeshe rembeshe kama wenyewe wanavyosema, kama hujapangilia muhula ujao. Wajua muhula huu ni mfupi sana, ni kama wiki moja mbili tu. Kwa hivyo usije ukahisani, sio? Ama useme kwamba ukatumia hela nyingi kwa mavazi na vyakula, ile hali muhula ujao labda unahitajika kulipa zaidi ya shilingi 20,000 ama 10,000. Kwa hivyo hakikisha kwamba mikakati yako iko sawa. Sisemi kwamba usimnunulie mwanao, sawa, unaweza kumnunulia, lakini pia pangilia mikakati yako iwe bora ili kwamba mwanao atakaporudi skulini basi asitumwe karo, wala sio kufukuzwa. Wao hawafukuzwi, wanatumwa karo. Naam.
Na mtazamaji, kuna mengi ambayo yamefanyika muhula uliopita na hadi sasa, na hayo ndio baadhi ya masuala ambayo tunataka kuzungumzia hapa, na vile vile ni vipi ambavyo mwanafunzi unaweza kusalia bora zaidi. Pengine tuanzie pale Mwalimu Sumba. Mengi yamefanyika muhula uliopita. Tumeshuhudia baadhi ya walimu ama baadhi ya wanafunzi ama katika shule nyingi tu mikasa, moto shuleni na kadhalika, na kumekuwa na lawama nyingi tu kwamba wazazi walifeli katika majukumu yao, wengine wanasema kwamba walimu walifeli katika majukumu yao, wengine wanasema kwamba wanafunzi walifeli katika majukumu yao. Nilikuwa nikiangazia baadhi ya taarifa katika chumba chetu cha habari hadi kiwango ambacho wanafunzi wanaamua ni wakati gani watakapokwenda nyumbani na ni wakati gani watakaporejea. Pengine tuanzie pale Mwalimu Sumba, muhula uliopita umekuwaje kiufupi kote nchini?
Kwa hakika muhula jana umekuwa wa kutisha sana kama shetani. Nasema hivyo kwa kuwa kumekuwa na mduara wa lawama ulivyosema kwamba malimbikizi ya lawama kwa wazazi, malimbikizi ya lawama kwa walimu, lakini ukweli mchungu ni kwamba lawama ni kwa wanafunzi wenyewe. Kuna tu tayari kuna ushahidi kwamba wao wanasema wanashinikiza lazima wafunge shule kwa wakati ambao wanataka. Kwa hivyo ikifikia wakati ambapo wanafunzi wanataka wafanyiwe yale ambao wanataka kwa lazima, basi bila shaka tunaona kwamba kuna mmomonyoko wa maadili. Inaonekana kwamba nidhamu na nidhamu yao imedidimia kweli kweli. Kwa hivyo wanafunzi wetu hawajataadabika kama ilivyokuwa awali. Nafikiri zile enzi zetu ambapo kulikuwa na wanafunzi kuadhibiwa kwa viboko palipobidi. Lakini sasa wakati huu unaona serikali pia kidogo imewadekeza sana, kwamba wakisema wanataka hili wanapewa wanachotaka. Kusema tufunge shule, serikali pia inakubali wafunge shule. Kwa sababu unaona pia inawapatia walimu kazi ngumu sana. Kwa sababu serikali ikishaamua jambo na serikali ndiye mama yetu, basi mwalimu sasa unakuwa huna la kusema. Kwa hivyo nafikiri turudi pamoja, tuelewane vizuri. Nidhamu ile iliyokuwepo awali, ile nidhamu ya kiboko, nidhamu ya wanafunzi hata kupalilia, kufanya upalizi pale shuleni, labda kwenye mashamba ya shule na kadhalika, irudishwe. Na mwanafunzi anajua kwamba akifanya makosa tu basi ataweza kukiona cha mtema kuni, atakiona kilichomtoa sangara manyoya. Lakini hali ilivyo kwa sasa bado kuna mengi sana ya kufanywa. Ingawa pia kwa namna fulani, kwa kiasi fulani wazazi wetu, unajua wazazi wa siku hizi, unavyojua uchumi wetu unaugua, uchumi ni mbaya. Kwa hivyo wazazi wengi hawana muda mrefu na watoto wao. Asubuhi amedamka ama amerauka alfajiri mbichi, ameenda kuchuma riziki, tatafuta mchana kutwa, labda tena aende paka usiku mchanga. Kisha anaporejea nyumbani hajui mtoto alishindaje, alikuwaje, alikuwa anatembea na kina nani. Na ninavyojua kwamba wanafunzi wengi wanarubua na rubaa. Ile pia pressure. Kwa hivyo rubaa mbaya ndio uharibu watoto. Kwa hivyo wewe mzazi pale nyumbani, hata kama utarudi usiku usiku na utoka alfajiri, siku ya weekend kupata nafasi kidogo, sema na mwanao, mtahadharishe dhidi ya kutembea na marafiki wabaya. Manake nazi mbovu ni Arabia nzima. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunarahisisha kazi ya walimu wetu shuleni na mambo yataweza kuwa bambam zaidi.
Na pengine mwalimu kaka Fred, upande wako matukio yamekuwa mengi tu muda uliopita, shule za msingi, shule za upili na kadhalika, mikasa kila wakati. Nani wa kulaumiwa na kipi kifanyike haswa?
Nafikiri hili limekuwa swala sugu sana miongoni mwa wanafunzi, lakini yote tunaweza tukasema kwamba kama alivyosema Mwalimu Sumba kwamba kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili haswa shuleni, na mmomonyoko huu tuseme kwamba umechangiwa na labda hawa wanafunzi, nafikiri wapo kwenye mazingira kwamba akifanya hili baya hamna hatua yoyote itakayochukuliwa. Vile vile itagunduliwa kwamba wanafunzi hawa wengi walikuwa wanafanya hivyo labda ndio wapewe likizo fupi, eti kazi ni nyingi shuleni, eti wamechoka kusoma, wengine hawataki mwa fulani au mwalimu fulani, wengine utapata, nafikiri nilikuwa nasoma gazeti kwamba ipo shule moja hawakutaka kula ama walikuwa wamekosa samani, walikuwa wamekosa mkate, naam.
Na wanafunzi wale wakasusia. Kwa hiyo vipo vinginevyo vidogo vidogo tu ambavyo hao wanafunzi wanavifanya, na sisemi kwamba wanavifanya kwa sababu ya nini, kwa sababu tu ya ujinga na kwa sababu ya labda wanaona kwamba hawawezi wakapigwa, wanaona kwamba hawawezi wakafanywa lolote. Na labda kwa wewe mwanafunzi, na ni sawa, labda huenda labda sheria ipo ya kumtetea huyu mwanafunzi kwamba anapopigwa basi hili na hili hili litachukuliwa, lakini anastahili kuangalia kwamba je, njia mwafaka ya kuwasilisha mahitaji yao ni ipi? Sio kuchoma shule. Na nafikiri wale waliohusika, uliona namna gharama ilivyokuwa ghali. Kwa mfano shule moja hapa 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 tu Magharibi, kila mzazi alikuwa anatoza shilingi 10,000 na 10,000 na unaona, kwa hiyo 9,000.
Elfu. Kuna shule nyingine 9,000. Naam.
Kwa hivyo yote yote huyu mzazi hajakamilisha karo skulini, lakini anaambiwa kwamba lipa hizi za kama fidia tu, kisha baadaye utamatisha karo.
Alafu tamatisha karo nzima.
Kwa hiyo hebu angalia sasa taswira hii. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ulivyofanya ukadhani kwamba labda ndio njia nzuri ya kuwasilisha mahitaji yako au malalamishi yako, lakini mwisho wa siku basi ndio hivi. Nafikiri kwangu hili limetokana tu na wale wanafunzi wenyewe. Katika lugha ya Kiingereza wanasema comfort zone, yani mwanafunzi anafanya kitu ambacho mwenyewe anajua mwisho wa siku hakuna mtu atamgusa wala hamna mtu atampiga kama wenyewe wanavyodai. Lakini vile vile ningependa kushukuru sana Wizara ya Elimu, japo haijaidhinisha, lakini natumai ningeomba sana iwepo swala la mijeledi au viboko, na sio kurudisha tu viboko, lazima warudishe sheria pia ya kumzuia mwalimu.
Mwalimu,
Mimi sitamchapa tu mwanafunzi kwa sababu eti serikali imesema, lakini kuna sheria naye inasema kwamba vipi?
naambiwa mnasubiri sana. Kuna walimu ambao wanasema itarudishwa lini jamani?
Wapo wanaosubiri. Wajua pia hapa tunaangalia pande mbili zote. Upande wa kwanza, je, huyu mwanafunzi ataadhibiwa vipi? Unajua sio lazima muadhibu tu kwa viboko, unaweza kumwadhibu kwa njia nyingine. Ingawaje wao wanaleta viboko ili kwamba mwanafunzi huyu aweze kuogopa. Sawa, wapo watakaoogopa, lakini wengine ni watundu watundu sana. Unaweza kumpiga kiboko na amke na gumi zito likutume sakafuni kama mwalimu. Kwa hiyo pia ni hatari. Swala au jambo jingine ambalo labda ningependa sana ni kuhamasisha tu hawa wanafunzi. Nafikiri shule ziwe na tuseme kama mwelekeo fulani hivi ambao kila siku ya juma tuseme mfano anaweza kuwakusanya hawa wanafunzi kisha waweze kuzungumza nao. Lakini kwako wewe mwanafunzi, mzazi samahani, natumai upo pale nyumbani na mwanao. Mwanao anapotoka shuleni, wewe usimwangalie tu kwamba mbona ulifeli kemia, mbona ukafeli Kiswahili, mbona hukuandika vizuri insha. Hapana. Au naona uliandika vizuri insha, umepata alama 30, naona umefanya vizuri kemia na kuhongera, alafu inaishia hapo. La hasha. Ingekuwa bora kwamba mzazi aweze kuzungumza na mwanawe. Naam, licha kwamba unafanya vizuri, lakini hebu angalia, unastahili pia kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Usijihusishe kwenye makundi au na makundi maovu, sampuli ya mfano wa wale waliohusika kuchoma shule, wale waliohusika kuzua labda ghasia au rabsha shuleni. Kwa hiyo pia ni vizuri mzazi kusema nao ili mwanafunzi au mtoto wake akae akijua kwamba au kumbe nikichoma shule pana haja ya hili au pana hili litakalotokea, na nisipofanya hivi kumbe hili nalo litatokea. Kwa hiyo hilo swala ni swala zuri ambalo mzazi anastahili kulitumia haswa kusema na mwanawe anapokuwa pale nyumbani.
Mwalimu Sumba, kuna swala la kurejeshwa kwa viboko anavyosema mwalimu kaka Fredi, ambalo kwa upande wake anasema kwamba yana mawili hapa, huenda mwanafunzi akaadhibiwa zaidi. Sijui kama swala hili litaleta mabadiliko yote pale shuleni kivyovyote vile, na kama mabadiliko haya yatakuwepo yatakuwaje haswa?
Kwa maoni yangu nakubaliana naye kwa namna fulani, ingawa si 100%. Nimeona pia wazo lako lina chembe chembe nyingi sana za ukweli. Kwa kweli wanafunzi sasa unajua washakuwa sugu, washazoea. Kwa hivyo mwanafunzi akishakuwa sugu, hata ukimpiga mwili ushazoea viboko, na kile atafanya labda ni kuacha shule na kwa mtoro. Kwa hivyo nafikiri ile ni muhimu zaidi ni mtoto kushauriwa. Ushauri tu ambao tunafanya, tuone tunashauri watoto wetu vipi. Kwa hiyo tunashauri kwa namna fulani, labda hiyo namna ya ushauri haifanyi kazi, basi tujaribu kubadilisha namna tutakavyoshauri tena kwa namna nyingine tofauti. Pia tunaweza kuhusisha jamaa, ndugu na marafiki. Labda watoto watawasikiza sana. Yule mtoto wako unaweza kuwa umekaa naye sana mpaka umezoeana kupindukia hivi kwamba inakuwa ni nyokonyoko, ni shida ya kuonana.
Sasa ukisema jambo anajua, baba yeye kwani ni ataniambia nini, au kwani mbona mama ataniambia nini na kadhalika. Sasa ukimwalika labda ami yake aje azungumze naye, mjomba wake aje aseme naye, utapata kwamba atamsikiza vizuri. Kwa hivyo tutafute tu namna nyingine ya kuweza kuwashauri, kuwahusia. Uhusia ni muhimu sana kuliko hata kiboko. Lakini tumeona hata jela watu wanapigwa na kufanya nini, lakini rumandi, lakini bado wako sugu tu. Kwa hivyo kiboko pekee hakitatosha. Sikatai kwamba kirejeshwe, lakini pia ushauri ndio uwepo sana. Maana ushauri ndio njia ya kitaalamu ya kumrekebisha mtu ambaye ameasi maadili ya kijamii.
Kuna ujumbe mfupi hapa anajulikana kama Douglas. Amezungumzia swala moja haswa kabisa kuhusu wazazi. Anasema kwamba wazazi siku hizi watoto wanadekezwa kimayai mayai, anavyosema kwamba mzazi anamuita mtoto majina kama vile boy, ango na kadhalika, na wakati huo mtoto basi anapewa jukumu la kufanya maamuzi makubwa zaidi pale nyumbani. Kwa mfano, mtoto anaamua chakula kipi kitapikwa pale nyumbani.
Hapo sasa.
Mtoto anaamua hali yoyote ile ambayo inapaswa kufanyika pale nyumbani, kiwango hadi kiwango ambacho kwamba akifika shuleni anatarajia kwamba swala hilo vile liweze kufanyika. Sijui hapo kutakuwaje mwalimu?
Hapo sasa umesema ukweli kabisa. Sasa unaona kwa kweli mtoto ambaye anadekezwa hiyo, anaitwa babu, anaitwa siku hizi kweli ngo anaitwa mami, anaitwa majina, baadhi ya majina pia kudekezwa dekezwa peke yake anaitwa siku hizi. Sasa mtoto akishakuwa hivi akienda kuchuliana atashangaa kwamba ikiwa mzazi wangu mwenyewe aliyenizaa, nimbeba tumboni miezi 9, unidekeza, hawezi kunipiga, hawezi kunigusa kwa ubaya. Sembuse mwalimu atanifanya nini? Sasa unaona wanapeleka paka shuleni. Sasa unaona inapofikia hapo na mzazi huyu kwa kweli hawezi kumpiga jinsi mwalimu atampiga, basi mzazi aambie mtoto wako mnamdekeza, wacha kudekeza mtoto wako. Acha kumdekeza mwana. Mtoto mara hapo ndivyo akuavyo. Kuwa mtiifu, heshimu wakubwa zako, watu wote ambao ni hata ndugu zako wakubwa waheshimu. Sisi wazazi tuheshimu. Shuleni waheshimu walimu sana, maana walimu ndio wanakaa na mtoto muda mrefu zaidi kuliko hata wazazi siku hizi. Kwa hivyo ile tu swala la ushauri likiweza kupakatiwa, basi mambo yatakuwa mazuri sana.
Mwalimu Fred, una mtoto anaitwa mami, dadi.
Kule. Wajua kule kumdekeza mtoto mara nyingi ni kumpa sifa ambazo huenda ule mtoto hazistahili.
Naam.
Jambo la kwanza ni sawa, sijakataa mzazi kumwita yale majina aitayo ama atakayotaka ama penda kumwita mwanawe, lakini kumbuka skulini, mimi kama ni Maria nitamwita Maria, mimi sitamwita yale majina mengine. Kwa hiyo pia ni swala zuri, lakini ni hatari. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto hata akiambiwa chochote na mzazi wake hatosikia. Ni sawa amwite mami, amwite dadi, amwite anko, amwite nani, majina hayo yote sawa, kama njia tu ya kumfurahisha yule mtu mwanao, lakini isiwe zaidi kiasi kwamba yule mtoto atoki mwambia kitu fulani haambiliki, hasemezeki, hasikii. Kwa hivyo pale pia itakuwa hatari. Kwa hivyo mzazi, kikubwa haswa hapa ni kumwelekeza, kusema na mwanao. Wajua ni vizuri kumwambia tunda hili ni mbovu, tunda hili ni nzuri, tunda hili ni bichi, hili limeiva. Mwambie tu moja kwa moja kwamba ukifanya hili na hili ni kosa, hili nalo si kosa. Kwa hivyo kuna huku kudekeza kiwango kwamba mzazi atanaogopa kusema na mwanawe. Kwa mfano kama imefika kwenye stage fulani hivi ya au huu umri wa kubalehe, wajua umri huu huwa hatari sana kwa watoto, iwe mvulana iwe msichana. Kwa hivyo kwa mzazi, sema na mwanao kwamba hapana, kiwango hiki au muda huu unastahili kufanya hivi na hivi na kuwa hivi na hivi. Usimwite tu baba mama. Mtoto unajua kuna mwisho siku huenda hata akatarajia hata mtu yoyote amuite hivyo hivyo anavyoitwa mama, na asipoitwa hivyo, unaona maadili kidogo, huyu mtoto anakosa heshima kwa watu wengine. Lakini heshima anajua tu, sasa si mamangu huniita dadi au mami, na wewe nawe ni nani? Kwa hiyo anajua, anakosa kujua kwamba mama humuita tu kwa ajili ya furaha yake tu.
Mtego umpata yule ambaye yupo na yule ambaye hayupo.
Mtego wa panya huo sasa.
Na mtego wa panya wa sasa. Kuna wale wanafunzi ambao hawashiriki pengine maswala potovu shuleni, lakini wanajikuta pale ndani kwamba wakati ambapo wanafunzi wanatumwa pale nyumbani wapo pale.
inawaathiri kwa njia moja ama nyingine ikija katika masuala ya masomo yao. Mwalimu Sumba, je, wanafunzi kama hao sasa wanapaswa kufanya vipi? Hawapo katika mkasa huu, lakini wanajikuta kwamba kwa sababu wapo katika shule kwenye shule hiyo basi wanatumwa vile vile nyumbani. Hali vipi na wana nia kuweza kuandikisha matokeo bora kwenye mitihani ya kitaifa hasa?
Kwa hakika huo pia ni uzoefu mkubwa sana katika usimamizi wetu wa shule na kadhalika, kwa sababu anayefaa kuadhibiwa kwa hakika ni yule aliyekosa. Kile swala la mtego wa panya ushika uliokuwemo na usiokuwemo, kwa hakika sasa limeanza kupitwa na wakati na si zuri kamwe. Lakini linaumiza wengine wengi ambao hawajui hata nini kilitendeka na kadhalika. Kwa mfano kweli ni bweni likiteketezwa ama likichomwa, bila shaka na wanafunzi wawili ama mmoja ama si zaidi ya tano walikuwa wamelichoma. Lakini unapata shule nzima inafungwa kwa mwezi mzima, tena wazazi wote walipie wafidie hasara iliyopatikana. Kwa hakika hapo nafikiri hasa walimu wetu pia wamefanya utepetevu. Wakati umefika wa uchunguzi mwafaka, uchunguzi kabambe kuweza kufanyika, wajue hasa na wanafunzi wapo waliohusika, kisha wao ndio wafurushwe. Hata si kufurushwa ni waende nyumbani, watiwe nini, watiwe mbaroni, nini, washtakiwe kotini, kisha wale wengine sasa wataweza kuogopa zaidi. Maana wanafunzi ambao hufanya haya mabaya, wale wanafunzi wazuri wanawajua tu. Lakini sasa wanaogopa kwamba labda kuwasema watachukuliwa nini tena, wale wanafunzi watakuja kwa nini, watakuja kuwapiga na kuwatesa pale mabwenini na kadhalika. Kwa hivyo wanakufa kikondoo. Lakini ikiwa watawasema na walimu wasiwataje, basi haya mambo yatafanikiwa na itakuwa sasa kila mtu anabeba msalaba wake. Kii swala la shule kufungwa na kadhalika, ili hata sio suluhisho hata kidogo. Kwa hivyo wanafunzi bora waachwe shuleni. Lakini mambo ya kuahirisha muhula, unaona sasa tunaenda kumaliza mwaka mwezi wa tatu. Wanafunzi wanaenda kufanya mtihani wa KCPE na mtihani wa KCSE mwaka ujao mwezi wa tatu. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa tu yale ya shule kuchomwa na kadhalika. Corona pia ikaongezeka hapa, ikawa ni muhula imerefushwa. Tunarefusha tupeleke wapi na muda wakati ni dhamana. Je, wakati utafika tutapata muda wa kurefusha, tutapeleka wapi masuala mengine? Kwa hivyo wanafunzi wengi unajua wanafanya kwa sababu wanaogopa mtihani. Na kama wanaogopa mtihani basi wao wafungue kando na waambie kama mnataka kufanya mtihani, mnataka kusoma, basi sasa mtuambie mtaka tufanyeje? Wao waende nyumbani ama wazazi wao waje wasemeze kwamba watoto wenu wako hapa, kila mtihani unapokaribia wanachoma shule ili shule zifunge kabla mtihani haujafanyika na kadhalika.
Hujafanyika naam.
Wao ndio wachukuliwe hatua peke yao.
Na tutatumia mbinu zipi mwalimu Fred kuwabaini wale wanafunzi?
Pale nafikiri ni sheria tu, na sio kwamba kila yale matukio yaliyofanyika kwamba walinaswa wanafunzi wote. Sio yote, kuna baadhi wanafunzi wote walinaswa, kuna baadhi uchunguzi ulipokamilika basi ikabainika kwamba ni fulani na fulani. Kwa hivyo langu labda ni kulegeza zile sheria, kwa sababu hapa mwisho wa siku ni sheria tu. Sheria nafikiri ndizo zinazo ama ndio inayokubalia ule mtego wa panya, wa paka na panya, wa panya samahani. Hapa labda ningewasihi tu zile sheria zinazohusika pale skulini au shuleni kwamba mwanafunzi anapopatikana na kosa basi yule mwanafunzi aweze kusakwa, alikabili mwenyewe moja kwa moja, alibebe mwenyewe, aweze kulieleza au kulimeza kama ni kulibeba. Yote yote ni kwamba wale nafikiri sio wanafunzi wote ambao huhusika kwenye michezo hii ya kuchoma shule. Baadhi yao huwa wangwana, lakini pia ni vizuri tukio kama hilo hilo likitokea, basi shule iweze kuteua jopo la kuchunguza, kama ndo majasusi pale waweze kufanya uchunguzi ili mwisho wa siku ibainike kwamba ni fulani na fulani ndiye aliyetekeleza na hili. Lakini kwa sasa hivi huenda ni sheria tu inayotumika takriban shule zote. Naam.
Dakika mtazamaji 44 hizo baada ya saa 4 kamili saa zetu za Afrika Mashariki, shule zimefungwa. Mwalimu Fred, tuanzie pale, wanafunzi wapo pale nyumbani kwa sasa. Ni vipi basi wanafunzi hao wanapaswa kujiweka sawa wakiwa pale nyumbani kwa maandalizi vile vile, kwa sababu baadaye shule zitafunguliwa na watakuwa wanaendeleza maandalizi tu ya mitihani ya kitaifa. Vipi wanavyopaswa kujiandaa pale nyumbani?
Jambo la kwanza mwanafunzi kutambua kwamba likizo hii ni likizo fupi, kwa maana ya takriban wiki moja na nusu, siku 10 tu. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo mwanafunzi anastahili sana kulimakinikia. Kisha swala la pili ni kutambua kwamba muhula unaofuata ni muhula wa mwisho. Ni muhula utakaokupa wewe tikiti ya aidha kufuzu kwenda shule ya upili au kutoka kwenye darasa moja hadi jingine. Kwa hivyo hili lina maana gani, ewe mwanafunzi? Ni kwamba unapokuwa pale skulini, samani pale nyumbani, isiwe basi ndo njia tu ya kutoka huku kutokea huku kuingilia huku kuingilia huku kutokea huku, au lile la na kwenda kwa mjomba, na kwenda kwa nyanya, na kwenda kwa sijui shangazi, na kwenda kwa ami yangu, na kwenda kwa halati yangu. Hapana. Ewe mwanafunzi, nakusihi hasa na mzazi uweze kukaa na mwanao pia, angalau msome tabia za mtoto wako imekuwaje, huyu mtoto wako huyu unamuonamuonaje, dalili za je, huwa anasoma pale skulini anapokuwa kule shuleni au la. Keti naye mwelekeze, kama au endapo amepewa kazi za ziada pale shuleni, basi msisitizie au mpangilie, mwekee mpangilio mujarabu ya kufanya kazi hizo, isiyo kwamba ndo njia ya yeye kutumia labda kwenda kutazama filamu, kutazama runinga. Kutazama runinga si vibaya, lakini labda pia inategemea ni vipindi vipi anavyovitazama. Kwa mfano kama ni mwanafunzi anatazama kipindi cha Dawati la Lugha, hapa hana tatizo, lakini yupo mwanafunzi anatazama vipindi vingine vingine tu. Sisemi hivyo vipindi ni vibaya, vizuri, japo labda kwa huyu mwanafunzi havitamsaidia chochote. Kwa hiyo hilo, badala ya kutazama vipindi ambavyo huenda visimsaidie au visimuauni chochote, basi achukue vitabu vyake akasome. La sivyo basi mwisho wa siku utaona kwamba huyu mwanafunzi kidogo atakaporejea shuleni atakuwa amesahau takriban vitu vyote 80%.
Mwalimu Sumba, upande wako pengine kuongeza ongeza wale wanafunzi wanaposalia nyumbani kwa sasa, kipi cha kutekelezwa ili kuhakikisha kwamba wanasalia bora?
Kwa hakika alivyosema mwenzangu, nataka tu kushadidia alivyosema bingwa kaka Fred kwamba nataka niweke paruanja kutazama picha zile ambazo zina uozo wa maadili zinaitwa pornografia. Kwa hakika utapata watoto wetu, sijui tulivyosema tumewadekeza kwamba tunaachia mpaka simu zetu wanacheza nazo, na labda kuna mambo ambayo mtu mzima labda umefanya nini, umeweka umehifadhi pale ndani, atakuja pia ayaone, aanze kuchezea simu yako, labda aende kwenye mtandao pia na aweze kusakura sakura na kupakua hata picha nyinginezo nyingi za pornografia, ama zile za vita, watu kupigana na kadhalika. Mimi ninapojua kwamba mwanafunzi anapotazama picha za watu kupigana, mara risasi wanafuatana risasi, majambazi na polisi, mara nini wanauana na kadhalika, katika akili yake ataweza kujenga fikra hizo za nini, za vita na fujo na ghasia.
Za vita.
Unaona, na mwisho ndio unaona wanaanza pia kufanya mambo kama kujaribu mambo kama hayo shuleni na hata nyumbani. Na pale huwa wanaandika kwamba don't try this at home, lakini wao sasa usahau kwamba na kuweza kufanya yale ambayo wametazama. Na zile pia picha za pornografia ambazo labda watu wako nusu uchi, wako robo uchi ama wako uchi, labda kama wanyama, ni hatari sana kwa maadili ya watoto wetu. Kwa hiyo watoto wetu wanapotazama vipindi fulani kwenye runinga ama kwenye simu zetu, tuweze kuwadhibiti. Tuwadhibiti wawe na vidhibiti mwendo kwamba wasiende zaidi ya kiwango fulani. Kwa hivyo kila mara jua mtoto wako ametazama, ametumia simu kwa namna kwa njia gani na kadhalika. Au ukimwachia pesa nyingi utapata amepakua mambo mengi sana ambayo wewe utajua, kisha kabla ya urejee ashayafuta, lakini amebaki kwenye akili yake, yamemchafua hisia zake. Kwa hivyo hayo ni hatari zaidi. Pia mtandao wa umilisi, yani CBC, kwa hakika ni mtandao wa utendi.
Naam.
Wakati huu watoto wako nyumbani, ni vizuri ikiwa hata watahusishwa, mzazi utahusisha katika kazi ndogo ndogo za pale nyumbani, kama vile kuvuna, kama vile upalizi wa maua, kama vile kupanda mboga na kadhalika. Huo ndio umilisi, huo ndio mtandao wa umilisi. Kile hivi kwamba atakapoenda shuleni muhula ujao atakuwa tayari ashazoea zile kazi ndogo ndogo za nyumbani, na atakuwa si mzigo wala hata kama mwalimu labda anamtesa. Maana wengine hata mwalimu akamwambia apande shuleni hivi vitu vya kumpa alama katika mtandao wa umilisi, wengine wanafikiri kwamba wanateswa ama ni adhabu, na ilhali si adhabu, ni elimu tu wanafunzwa. Kwa hivyo watakuwa tu pia wazazi wahusishe watoto wao katika kazi ndogo ndogo za nyumbani badala ya kumangamanga tu kama umbakoko hapa na pale alivyosema kaka Fred, na nafikiri itaweza kuwasaidia zaidi ya ziada.
Na kuna ile swala la mwanafunzi kupewa mwelekeo na mzazi wake kuhusu pengine taaluma mbalimbali. Ni swala ambalo vile vile limezungumziwa hapa na mmoja wa mashabiki kwamba wakati huu ni wakati bora zaidi wa mzazi kumjua mwanae, na baada ya kumjua aweze kumwelekeza ipasavyo kuhusiana na taaluma ambayo ashaiona kwa huyo mwanafunzi. Sijui swala hili unalizungumzia vipi Mwalimu Fred?
Suala la taaluma lina njia mbili. Njia ya kwanza ni kwa mwanafunzi, asamani kwa mzazi. Pia ni vizuri kama mzazi, ndio maana nilisema ni vyema mzazi awe na muda na mwanawe. Atakapokuwa na muda na au awapo na muda na mwanawe, basi atamsoma vitu vingi. Kwa mfano, huwezi kumlazimishia mwanao awe daktari kipindi yeye labda ama kulingana na kiwango chake, kulingana labda na kiwango chake cha elimu, basi hakimkubali, au labda yeye mwenyewe hapendi hiyo kozi, labda anataka asomee kozi nyingine. Kwa hiyo pia ni vizuri wewe mzazi aketi na mwanao wajadili kwamba kulingana na uwezo wako, natumai unaweza ukawa mwalimu, natumai unaweza ukawa labda nani, jaji, rubani, nani, vyovyote.
Rubani pengine.
Kwa hivyo hilo swala la taaluma linategemea na ni swala sugu sana ambalo ni vizuri wanafunzi, mama ama mzazi na mwanawe waweze kukaa kitako ili wajadiliane hilo. Hata hivyo, mzazi pia ana jukumu kubwa. Mzazi ana jukumu kama 80% hivi lake. Kwa nini? Kwa sababu yeye anamuelewa huyu mwanao tokea utotoni hadi alivyo mkubwa hivyo au hadi ukubwani. Kwa hiyo vile vile walimu, labda mwalimu atapitia pale tu kama mpita njia tu, lakini sidhani kama mwalimu ana uwezo wa kumteulia mwanawe au mwanafunzi fulani kozi fulani. Pia ama ikiwezekana labda atachangia tu, mwambie mzazi, mimi naona mwanao huyu ana uwezo wa kusomea taaluma fulani, hebu sema naye. Au labda kama ana uwezo huo, lakini kama hana uwezo huo, basi ni vizuri waweze kujadiliana ili kumchagulia kozi nzuri au taaluma nzuri.
Na wengi vile wanazungumza zaidi hasa kabisa, nikitumai Mwalimu Fred ataliangazia hili. Kuna wengi wazazi ambao wanazungumza zaidi kuhusu mtaala mpya wa elimu CBC kwamba pengine maswali ya ziada ambayo wanafunzi wamepewa kidogo. Kuna baadhi ya wazazi wana matatizo makubwa zaidi, wanasema wazazi wanahusishwa pakubwa zaidi kuliko wao.
Ni kweli. Sasa hilo mimi sidhani kama au sio kosa langu, nafikiri ni namna mtaala unavyotaka.
Naam.
Wajua sasa mtaala ulipokuja, nafikiri hili ni kazi sehemu ya wizara sasa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo huyu mwanafunzi anastahili afanye na mzaziwe.
Naam.
Kwa mfano, nilipokuwa nikifundisha somo la uchoraji, ili wenyewe wakasema kwamba uchoraji na sanaa, art craft, kuamba ngoma, ile ngoma, kile kijigoma kidogo, kisha ameambiwa pale chini aende awambe ngoma hiyo pamoja na mzaziwe, kisha aje nayo shuleni. Sasa kosa la mwalimu au la wizara? Kwa hivyo yote nafikiri mtaala huu wa umilisi huu si mbaya na pia ni mzuri. Ni mzuri kwangu. Kwa nini? Kwa sababu pia mzazi ana uwezo wa kutambua talanta ya mwanawe.
Naam.
Kwa sababu kipindi yeye anapokuja pale nyumbani, amekuja labda na michoro, ameambiwa nenda achore wanyama pori, kisha atie kwenye rangi ama aweke kwenye rangi, atie rangi zote waonekane wanyama wenyewe. Kwa hivyo hapa pia mzazi atajua, oh, kumbe mwanangu ana uwezo wa kuchora. Kumbe ndivyo wanavyosoma shuleni. Lakini haya tu ya kutaja nomino, ambapo sasa mzazi hahusiki, taja nomino, taja vitenzi, taja sijui sifa za nomino fulani, taja sijui vivumishi vya sifa, taja sijui vivumishi vya pekee. Hivi sasa havimuhusishi mzazi, ni mwanafunzi, na mwanafunzi anaweza kumdanganya, ambia, mama, kazi nimemaliza yote, lakini huu wa umilisi huu, hapana. Itamhitaji labda awe apate kitu fulani kutoka kwa mzazi wake. Kwa mfano ameambiwa kama ni dini, umeambiwa nenda ukahadithi namna Yesu alivyomponya nani, labda alivyomponya huyu Bartimayo. Kwa hivyo kwa ushirikiano wa mzazi, sio pastor ama mhubiri, mzazi wako.
Naam.
Kwa hivyo itabidi huyu mama ama baba ama mama yoyote yule uketi na mwanao pale chini, kisha uanze kumhadithia kwamba oh, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo kwa ufupi, huu mtaala pia ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu unachangia changamoto tu, labda hivi kuna baadhi ya vyombo ambavyo labda wazazi hawana, kwa sababu utapata kwamba mwanafunzi anapewa somo, kwa mfano somo la hili somo la teknolojia.
Japo na changamoto zake.
Wajua teknolojia tulikuwa tunasoma tu misamiati ya teknolojia, lakini saa hizi mwanafunzi anaambiwa kwa kutumia simu hii ya iPhone hii, nenda ukaangalie filamu fulani. Wamepewa labda waangalie vitu fulani kwenye YouTube, Kisha waje wahadithie shuleni. Kwa hivyo mzazi hatompa tu mwanawe simu, lazima ajieleze kwamba hapana, tuliambiwa na mzazi na walimu kwamba tukatazame kitu fulani kwenye YouTube, naomba mama uniwekee vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa ufupi, pia mzazi anajua ni kipi ama ni nini kinaendelea pale shuleni.
Swala zuri, zuri. Pengine mwalimu kutamatisha kama kuna mengine ambayo mwanafunzi anapaswa kuyatekeleza kwa sasa, ushirikiano upi ambao unapaswa kuwepo kwa sasa kati ya mwanafunzi na mzazi pale nyumbani na pengine hata jamii anapojiandaa wakati wa Christmas. Mengi yapo, yepi asishiriki kwayo, yepi ashiriki kwayo so.
Kwa hakika ukweli wa mambo ni kwamba likizo huwa tu ni ya kutoenda shuleni, lakini sio likizo ya nini ya kusoma. Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa pale shuleni, kuwa pale nyumbani, bado jizike katika vitabu vyako, matope ya vitabu vyako yale yapitie pitie, jaribu kusawazisha masomo yote, maanake masomo yote yana alama sawa, masomo yote ni muhimu. Maanake mlivyosema mambo ya kozi, labda wewe bado mbichi kidato cha kwanza cha pili, bado wewe ni mbichi, hujui mbele itakuwaje. Kwa hivyo unapojizika katika masomo yote ndipo utagundua kwamba mimi uwezo wangu mkubwa uko katika somo fulani, na nitakapokuwa mkubwa ningependa kuwa wakili. Kama nimeona juzi mtu jirani yangu akiniambia kwamba anapenda kuwa wakili.
Okay.
Baba muona kwamba anafanya vizuri katika masomo ya nini? Historia, masomo ya dini na kadhalika, unaona? Kwa hivyo mwanafunzi anaposoma masomo yote kwa undani zaidi ndipo ataweza kugundua kwamba ubora wake uko sehemu gani na udhaifu wake uko eneo gani, alafu atajua ya kufanya na kutofanya. Kuhusu mambo ya kuepuka ni mengi sana. Kwanza asidhubutu kamwe kuweza kuonja mihadarati, kuonja dawa za kulevya. Dawa za kulevya ni hatari sana hata kwa watu wazima kama sisi na seuze wanafunzi. Kwa hivyo aziambae dawa za kulevya kama mtu anavyoambaa jini, na maisha yake yatakuwa salama salimini, ataweza kuwa buheri wa afya. Pia asiandamane na rubaa mbaya, asiandamane na watoto wabaya waliokataa kusoma ama wanaosoma labda tabia zao ni tule. Yeye akitaka kuwa na tabia bulibuli, yani tabia njema, aweze kuandamana na wanafunzi wazuri, watoto wazuri. Lakini tunajua kwamba unajua kwamba mtu ambaye anategemea nundu haachi kunona. Kwa hivyo pia kuwategemea marafiki wazuri, jamaa wazuri na kadhalika, utaweza kufaidi sana. Kwa hivyo atembee na wanafunzi wazuri, na si kutembea tu nao, aweze kufanya nao kazi za nyumbani. Lakini nilivyosema hapo kwamba wazazi wanalalamika kwamba wamepewa kazi nyingi CBC na kadhalika, huo ni uongo. Ukweli ni kwamba kazi ambazo wazazi wanaamua kuwasaidia watoto wao ni chache sana, si nyingi. Kwa kiasi kikubwa 3% ni wanafunzi wenyewe wanafaa kujifanyia. Lakini sasa kuna sehemu ambayo mzazi anafaa kufanya nini? Kumsaidia mwanafunzi kufanya, wala si kumfanyia. Wazazi wetu ndio shida yao ni kwamba wanawafanyia. Sasa anashika kalamu anafanyia mtoto wake hisabati, anafanyia Kiswahili na kadhalika. Ufanye kumfanyia mtoto wako kazi, bali umsaidie tu kufanya, umuelekeze tu. Wewe ulipokuwa shuleni zamani, hiyo mfumo wetu wa elimu wa zamani ulikuwa sawa na huo wa CBC. Sasa wewe ulipokuwa shuleni zamani, mambo kama mlikuwa mnafanyaje? Basi jaribu tu kumwelekeza mtoto, sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi na hivi katika JHC. Na yeye sasa hivi katika historia yenu kama JHC lakini wamevunja vunja. Kwa hivyo jaribu ufanye hivi na vile. Si kwamba umfanyie, la hasha. Kwa hivyo tukifanya hivyo tutapata mambo yataweza kuwa mazuri, na bila shaka mtoto atakuwa kwenye likizo akiwa salama salimini hadi muda ujao utakapofika na mambo yatakuwa mazuri.
Mengi yanafanyika Mwalimu Fred wakati huu wa Krismasi, na kwa wengi wa wanafunzi ni kwamba kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa masomo na kuna wakati wa sherehe.
Kweli.
Sasa hivi sherehe kila mahali, na umezungumzia kuhusu suala la wanafunzi wasipewe nafasi ya kuzurura zurura tu na vile vile pengine kushiriki sherehe mbalimbali zilizopo kwa sasa. Mwanafunzi ana hadi kiwango kipi cha kushiriki sherehe?
Nafikiri hatuja wala sijasema kwamba hasishiriki, asije akashiriki kwenye sherehe, ila inategemea ni sherehe za aina gani, kwa sababu najua zipo sherehe nyingine ambazo kidogo huenda zikamwathiri mwanafunzi au huyu mtoto kwa uhasi.
Naam. Naam.
Sherehe tunazozizungumzia tuseme kwamba ni sherehe za kifamilia tu pale, za kwenda kanisani kufanya nini. Sherehe ana uwezo kuhudhuria au kusherehekea, ila inategemea ni sherehe za aina gani. Tafadhali kwako wewe mwanafunzi au mwanafunzi pale nyumbani, kama ni sherehe wewe mwenyewe unajua, sherehekea, ila usisherehekewe kama wewe ni msichana. Ndio hivyo hivyo wakasema kwamba sherehekea vizuri, ila chunga usije ukasherehekewa kama wewe ni binti au msichana.
Naam.
Naam.
Muda wetu naona kipindi cha kwanza, maomi ya kwanza, muda wetu natamatika tamatika. Pengine mwalimu, kumalizia malizia upande wako na pengine wasia wako wa mwisho mwisho kuhusiana na swala hili tunalozungumzia.
Kwanza ni kujaliza alikuwa anasema kaka Fred, siku hizi ujue pia mtoto wa kiume si salama salimini kama unavyofikiria. Siku hizi mtoto wa kike kwa hatarini, si yeye peke yake, hata wa kike, wa kiume pia kwa katika hatari.
So wa kike vile vile
Hatari.
Wa kiume pia
asherekee, lakini asije akasherekewa.
kasherekea na wa kiume pia inaweza kuwa
Japo inategemea, wapo vijana wengine humu ndani sitawataja, hilo la kusema kwamba washerehekewe, aise, makubwa hayo.
Mbona unamsumbua? Mbona unamsumbua mwelekezi wetu?
Naam.
Mbona wamchokoza mwelekezi wetu Hiran?
Bwana Sumba, endelea, achana nao.
Kwa hakika siku hizi kuna vitendo vichafu vya hata wavulana wetu, watoto wetu wa kiume kufirwa. Umesikia mpaka hata makasisi wetu ambao tunawaamini sana, tunawathamini, wanafanya mambo kama hayo. Kwa hivyo hata watoto wavulana pia watahadhari sana kukaa peke yao na watu wasiojua, kutembea peke yao mahali pweke na kadhalika, ni hatari zaidi. Manake wao pia wanaweza kusherehekewa na ni vibaya zaidi. Kwa hivyo tembea katika makundi ya watu, na unapokuwa katika makundi ya watu valia maski. Baada ya kuachana nao jiue mikononi, hebu na nao kila wakati, manake ujue pia kuna corona. Na msimu wa Krismasi ndipo watu watatakuzana zaidi, na hapo ndipo kuna uwezekano mkubwa wa maambukizi kuenea vururu.
Mwalimu Sumba, malizia upande wako wa awamu ya kwanza kabla mwalimu Fred amalizie, alafu vile vile tuangalie upande ule mwingine, maanake mwelekezi wetu Hiran Mugaisi anatupeleka mapumzikoni.
Kwa hakika watu wengi husema kwamba msimu wa sikukuu ama Krismasi ni msimu mbaya sana, msimu hatari. Huu ndio wakati tunashuhudia visa vya ajabu ajabu, watu ndoa zimevunjika kwa sababu watu hawajanunua nguo na vyakula ulivyosema. Huu ndio msimu wa madereva wanaendesha magari kwa kasi ya umeme na kusababisha ajali barabarani hapa na pale. Huu ndio msimu watu wanaenda kusherehekea mpaka wanajisahau kwa kutumia dawa za kulevya na kudungana visu. Kwa hivyo naomba kwamba tusifanye msimu huu ambao zamani ulikuwa mzuri zaidi uweze kuchafuka jina kwamba ni msimu mbaya. Msimu wa Krismasi ni mzuri sana na kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na tuweze kudumisha hali hiyo ya kidini, tuweze kama ni kula mapochopocho kochokocho hapa na pale, shamra shamra zishe kwa uzuri. Kitu tukaanza kuleta mambo mengine mengi ya visa vya uhalifu ndani yake na kadhalika, tutakuwa tunaharibu. Na ambao ndio wakati pia uwezi huutumia kuweza kupora watu, kuiba kuku, ng'ombe na kadhalika. Ni hatari sana kufanya dhambi wakati huu mwezi huu ambao nafikiri ni mwezi mweupe ambao ni mwezi mtakatifu, mwezi ambao tunasherehekea Wakristo kuhusu mambo ya Krismasi.
Mwalimu Fred, kutamatisha upande wako.
Naam, langu la mwisho ni ukasema kwamba siku zote ukipendwa na mfalme eti penda na wenzio, kwa maana kwamba endapo na uwezo wa kusherehekea na jirani zako, kusherehekea na rafiki yako, kusherehekea na familia, basi sherehekeni nyote pamoja, lakini kumbuka kwamba baada ya sherehe basi kuna yepi. Natumai ewe mzazi uweze kujipanga panga ili kwamba mwanafunzi anapofika skulini asije tena katuma karo moja kwa moja. Kama wewe ni mwanafunzi basi isifike tena mwisho wa siku, ina maana kwamba mwisho wa muhula huu, mwisho wa likizo, na mtakaporejea shuleni tena ibainike kwamba labda huna vitabu, huna sare, ili hali likizoni aise ulinunuliwa mavazi ya bei ghali. Kwa hivyo siku zote unapopiga hatua, basi angalia hatua hii ina manufaa yepi katika hatua ifuatayo. Basi yote yote nasema asanteni, na hilo nafikiri tuachie watazamaji au wazazi haswa. Kwa hivyo yangu tu ni kulikunja jamvi kusema asanteni sana. Tuzidi kusikiliza vipindi vya Dawati la Lugha. Natumai sehemu ya pili itakuwepo yeye, sio?
Naam.
Aha, asante sana mtazamaji. Naitwa Kaka Fred. Vile vile ukitaka kunipata au kutagusana nami mitandaoni ni Kaka Fred. Vile vile ukitaka, endapo unahitaji kazi yako ya uandishi, ya uhariri kama alivyosema Mwalimu Sumba, pia tunaifanya. Unaweza kusema nami pale mitandaoni au kupitia nambari yangu 0716349065, kwa maana 0716 34 90 65. Na usipige sasa hivi mtazamaji, ngoja nitoke studio.